Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji, tupo Kilimatinde Islamic Center, tamasha la kitaifa 2024 na kazi zinaendelea hapa. Tumekuja kwenye kitengo kingine. Ukiona jengo linasimama basi linaanzia mbali, ni mashimo mashimo kama unavyoyaona haya, watu wanamwaga mchanga, lakini kuna kitu wakati napita hapa nikaona kisipite hivi hivi, nikakiona mwenyewe. Watu ni kazi zinaendelea, mtazamaji usije ukashangaa sana. Watu wanabeba mchanga, vifusi na vitu mbalimbali. Sasa wakati napita nimeonana na fundi. Nadhani unaweza ukawa unaona ni juba lipo ndani, yani siji ni overall ndani ya juba au ni juba ndani ya overall. Nadhani tutaambiwa vizuri. Huyu unayemuona ni binti lakini anasimamia ujenzi hapa, yani ndo engineer. Sasa kuna mengi nataka tupige naye story, atueleze yeye ni nani, anatoka mkoa gani, na kwenye tamasha hapa anasimamia kitu gani zaidi na taaluma yake pia. Karibu, ungana nami. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali dada?
Alhamdulillah, sijambo, sijui wewe.
Alhamdulillah. Nimefurahi sana kukuona hapa.
Mashallah.
Naomba nikufahamu na mtazamaji akufahamu, unaitwa nani na unatoka mkoa gani?
Majina naitwa Sifa Ahmad Swale, mkazi wa mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa Work 43 mkoani Kigoma.
Work 4 3. Hii ni kitu gani? Sijaelewa vizuri.
Work 4 ni kambi ya yatima kidato cha 4 mwaka wa 3 kwa mkoa wa Kigoma.
Okay. Mwaka wa tatu. Kwa hiyo ulishiriki ile kambi ya baada ya kuhitimu kidato cha 4.
Ndio.
Na kuona ndani ya overall ni fashion tu ya tamasha au kuna yaliyomo yamo?
Yaliyomo yamo. Mimi ni binti ambaye nilitoka kwenye mafunzo ya Work 4 nikaenda kujiunga na chuo cha ufundi FDC Kihinga mkoani Kigoma.
Ndio. Okay.
Nikachukua fani ya washing na mpaka sasa hivi nipo katika fani yangu ambayo ndo taaluma yangu mpaka naendelea nayo hapa.
Ndio. Kwa hiyo wewe ni fundi uashi wanasema. Ujenzi, wale ambao hatujasoma Kiswahili cha sana sana, ujenzi, si ndio? Kwa hiyo hapa unasimamia hii shughuli inayoendelea wakati huu
Ndio nasimamia pia na kupata mwongozo na zaidi zaidi na maengineer wenzangu hapa.
kutoka kwa mainjinia wazoefu.
Of course.
Naomba nijue hapa kinachofanyika ni nini? Mimi naona watu wanaweka mchanga. Si asubuhi niliona watu wamechimba hapa. Wewe tena engineer unaambiwa waweke mchanga. Nini kinaendelea hapa?
Hapa wanaweka mchanga ili baada ya kuweka mchanga wataweka maji, watashindilia ili tuweke zege iweze kushika zaidi.
Okay. Okay. Kwa hiyo huu mchanga unasaidia zege ikiwekwa iweze kushika vizuri zaidi.
Of course.
Unajisikiaje kushiriki tamasha la kitaifa alafu ukiwa ni fundi? Yaani unaongoza watu kuhakikisha majengo ambayo kila mtu anayombea dua aje kuleta athari njema kwenye jamii, wewe unashiriki kama mtaalamu, unajisikiaje kwa hili?
Najisikia vizuri na ndio moja ya ndoto zangu katika kamati za kueneza Uislamu, na nipo nashiriki na nitaendelea kushiriki zaidi inshallah katika kozi yangu ya hapa niloisomea ujenzi, tashiriki zaidi na zaidi huko mbele inshallah.
Ndio. Mashallah, jamani mimi nimependa mtazamaji anachokisema inabidi kiwe ni fundisho kwa vijana wetu wengine, lakini zaidi we ni binti na hizi kazi za ujenzi tumezoea ni wanaume nguvu na nini, we kwako halijakupa changamoto yoyote?
Hapana, hajanipa changamoto kwa sababu ni mpaka nachukua kozi ya ujenzi nilikuwa nishakuwa tayari mwenyewe binafsi bila kupata shinikizo kutoka kwa mtu, kwa sababu mimi ni binti ninayejiamini, nina uthubutu wa kufanya lolote ile linalowezekana kwa uwezo wa Allah.
Ndio. Okay. Mashallah, kwa hiyo anatuambia inawezekana. Lakini kilichonifurahisha zaidi, tumezoea mafundi wanajiachia achia, lakini huko ndani ya stara vizuri. Ili kwako na kazi za ujenzi zina ekaeka nyingi, alikupi changamoto?
Changamoto zipo, kwamba zipo hata huko tunapokutana katika mafunzo, katika masomo, tunaambiwa sana vua hijabu, lakini nasema haiwezekani.
Ndio. Okay.
Ujenzi sio mpaka uvae nusu uchi.
Ndio.
Unaweza kuvaa stara yako, kuvaa hijabu vizuri na ukafanya kazi, yote inawezekana kwa uwezo wa Allah.
Mashallah. Kwa hiyo ujumbe kwa mabinti akina mama kwamba stara na kazi vinaendana. Yaani usijidanganye kwamba kazi mpaka utoe stara ndo basi utakuwa fundi na utaweza. Kwa hiyo nikupongeze sana, nikupongeze sana.
Shukrani.
Na injinia mkuu hapa ni nani?
Injinia mkuu yule pale.
Ni huyu injinia. Mashallah, naona injinia anaendelea na maelekezo.
Na unajisikiaje kuwa chini ya injinia mkubwa? Kwa sababu nimepewa habari zake kwamba majengo mengi sana ya vituo ameshiriki kama msimamizi.
Najisikia vizuri, kwanza ni fursa ya kupata elimu zaidi kwa sababu mimi bado mwanafunzi. Kama waka wa kwanza hivi. Kwa hiyo najisikia vizuri ninapokutana na injinia mkubwa kama huyu hapa, nazidi kupata experience na ujuzi zaidi katika fani yangu hii hapa.
Ndio.
Najisikia vizuri sana alhamdulillah.
Mashallah. Wito gani kwa vijana na hasa wakfu ambao wanakutazama na kufuatilia hapo, unawaambia nini?
Wito kwa vijana wenzangu hasa wakfu kwamba wajumuike katika matamasha, kuna faida mbalimbali kama unaweza kuzipata, na pia wasije wakakopa fani ya uwashi, yani ujenzi. Kitu rahisi hasa mabinti wanaweza, kubwa ni uthubutu na utayari wao. Kwa uwezo wa Allah vinawezekana inshallah.
Naam, jamani, ujumbe huo mabinti, vijana, lakini wametajwa watu maalum wakfu kwamba hii fani ni nzuri na inawezekana, na anawahimiza sana kuhudhuria kwenye matamasha. Naomba dada utume salamu kwa watu kadhaa ambao wapo ndani ya tamasha na maybe hawapo ndani ya tamasha, lakini nakupa fursa angalau watu watatu hivi.
Salamu ya kwanza tamtumia mwalimu wangu mlezi amiri wetu wa kifo Mwalimu Ashraf Burio akiwepo Kigoma Mwandiga. Salamu ya pili nitamtumia Ticha Mahasin tulipo naye hapa katika tamasha hili, yupo kwenye sekta kule ya kubeba mchanga nadhani. Imfikie sana. Salamu ya tatu natumia wakfu wote mkoani Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Nawapenda kwa ajili ya Allah.
Ndio ujumbe. Unawapenda Unawakaribisha kwenye tamasha.
kwa ajili ya Allah. Nawakaribisha sana sana, karibu.
Siku bado zipo.
Bado zipo.
Mashallah. Basi mtazamaji, mimi naomba nimwache injinia wetu aendelee na majukumu, na injinia mkuu naona ananifunga funga na kamba hapa. Kwa kweli nimeingia eneo la kazi, sio mbaya. Ne, natamani niongee naye lakini ubize, na namuona amiri wa kikosi pale kutoka Kigoma asije akanipa msaada hapa. Naomba nitamtafuta wakati mwingine. Na shukrani sana, endelea kutufuatilia. Tupo tamasha, tupo Kilimatinde Islamic Center, tupo Tabora. Naam, karibu sana.
Ongeza ufahamu.